Jamani, Mbosso safi
Safi.
Mmeamini eh?
Ndio.
Umelivisha nguo.
Kamusi namaliza kurasa kujisomea, walimu na wazazi naona mnatupambania, siwezi nikaleta uzembe nitafeli pia. Ah, wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna. Kamusi namaliza kurasa kujisomea, walimu na wazazi naona mnatupambania, siwezi nikaleta uzembe nitafeli pia. Ah, wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna wa kuzuia ndoto kutimia. Pawa pawa naishiwa pawa, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Kiukweli umetuheshimisha sana wanajamii wa mlima huu, sio kijiji tu cha Kazita. Mlima huu umetuheshimisha sana. Tunashukuru sana kwa heshima ambayo umetupa na sapoti ambayo umeonyesha. Nimekuwa nikifanya nyimbo nyingi, lakini hakuna hata mmoja ambaye amewahi kufanya kama alichokifanya Mbosso.
Pigeni makofi Mbosso.
Tumpigie makofi
Sana sana sana. Saruti saruti Mbosso.
Sio hayo tu, nafikiri kuna mengi mtayaona hapa, mtaona ni jinsi gani alivyoweza kuthamini ule wimbo wa Mbosso wa Power ambao tumeugeuza na mpaka kufika siku ya leo hapa. Msanii wetu Mbosso alivyonipigia kitu cha kwanza alisema nahitaji mahitaji ya wapi? Ya shule. Maana yake alikuwa anathamini sana, lakini kuna mahitaji mengine hayatakuwa ni kwa ajili ya shule ya Kazita tu. Mfano tumepatiwa printer, sidhani kama kwenye shule zetu hizi kuna nini tayari, na maana umesaidia sehemu kubwa. Sisi printer tukitaka print tunatembea kilomita 5. Sawa. Kwa hiyo leo umesaidia kwa kiasi kikubwa. Kiukweli sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, jamii nzima inakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kufanikiwa katika kari yako ya muziki siku zote. Na mimi nimekuwa nikikuombea sana, kwa sababu kitendo cha wewe kunitafuta na kusema mwalimu nakuja huko, mimi mwenyewe sikuwa naamini, lakini nashukuru sana. Mungu akujalie.